Ya saizi tunaendelea pale tulipoishia, tunaendelea na sehemu yetu sasa. Jamani, tusisahau kuingia YouTube, bonyeza Manova TZ, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, uwe wa kwanza kupata video zetu ambazo zimenyooka kabisa. Jamani, tunaendelea pale tulipoishia baada ya mwanadada sasa kuwa amempeleka yule mwanaume mpaka hospitali, na mwanaume familia yake ilipokuja wakaanza kumkashifu mwanamke na kumwambia umemfanyaje kijana wetu. Mwisho wa siku bidada anapewa kesi ya kuambiwa yeye ndiye ambaye ameweza kumfanyia mabaya huyu mwanaume na kuwatuma watu waweze kumkata mkono. Kwa hiyo yule mama mwanaume akaamua kuondoka na kwenda kituo cha polisi akashtaki. Baadaye polisi walipofika, bidada akachukuliwa na kwenda kuwekwa ndani moja kwa moja. Sasa mwanaume alipokuwa hospitali anakuja kumuuliza mama yake, shida nini, mke wangu yuko wapi? Lakini mama anamwambia kiukweli, mke wako hatujui yuko wapi. Kumbe amempeleka mpaka polisi. Na huyo mama kwa alipokuwa na roho mbaya, alipoenda hapo polisi akawaambia, naombeni huyu binti mumuweke humu ndani asiweze kutoka mpaka nitakapokuja mimi mwenyewe. Na yule mama akaamua kuonga pesa polisi na kuambia waweze kumshikilia huyu mwanamke mpaka kijana wake atakapojisikia salama. Bidada anasema amekaa polisi wiki 2 na bila mama yake mzazi kujua wala ndugu yake yoyote. Sasa bidada akawa anawaza, je, mume wangu kiukweli bado hakuna taarifa yoyote ambayo ameipata kuhusu mimi? Na mwanamke akawa bado yuko selo, huku mwanaume yuko hospitali. Baadaye mwanaume aliporuhusiwa akaanza sasa kuongea kwa hasira na kwa uchungu kumwambia mama yake kuwa nataka uniambie mke wangu yuko wapi. Lakini mwanamama huyo akamwambia baada ya kubanwa, na akaamua kusema mke wako yupo kituo cha polisi. Na mwanaume akawa amechukia kwa hasira na kuondoka mpaka kwenda moja kwa moja kwenye hicho kituo na kuambia mapolisi, kiukweli huyu mwanamke hahusiki na jambo lolote zaidi ya mimi na yeye tulikuwa tumevamiwa tukiwa kwenye safari tukielekea na mambo yetu. Na polisi walipothibitisha kuhusu hilo, bidada akawa ameachiwa, lakini alikuwa ni mtu ambaye mwenye vipele vingi. Kama mnavyoelewa vituo vyetu vya polisi, muda wa kulala ni hatari kwa sababu mbu wanakuwa ni wengi mno. Na bidada baada ya kutoka, jamaa akamchukua akampeleka moja kwa moja mpaka nyumbani walipokuwa wanaishi mwanzo. Na bidada anasema baada ya kufika hapo, mwanaume huyo akasema ya kwamba najua unapitia magumu, najua unapitia mateso, pia naomba unisamehe, na kwa sababu mimi ndiye niliyekushawishi na kukulazimisha kuingia kwenye maisha ya ndoa na mimi, lakini naomba univumilie kwa sababu mimi mwenyewe naumia sana, pia sihitaji haya yote yanayokukuta yaendelee kukutokea. Na mwanaume akamwambia mwanadada, kwa sasa hivi na kuomba ukae uendelee kunisubiri, ngoja nikapange plani mpya nyingine, nijue ni kipi cha kufanya. Mwanaume akawa ameondoka akaendelea na maisha yake huko kwa wazazi wake. Bidada anasema amekaa amekaa amekaa, na mwisho wa siku akawaza aweze kutoroka yeye kama yeye na kuondoka mbali kabisa bila mwanaume wake kujua, bila mama yake mzazi kujua kitu cha aina yoyote. Bidada anapanga safari ya kuondoka kweli bwana. Safari bidada alikuwa ameipanga ya kuondoka moja kwa moja kuelekea mpaka Mwanza. Baada ya kufika Mwanza, huyo bidada anasema kuna rafiki yangu ambaye nilikuwa najuana naye alikuwa ameolewa huko, kwa hiyo niliongea naye na nikamwelezea kila kitu, akanambia haina shida, njoo. Nikafikia kwa huyo rafiki yangu, na baada ya kufika Mwanza nikaamua kuvunja laini, lakini nilikuwa nimekopi namba ya mume wangu pamoja na mama wangu mzazi pembeni, nikavunja laini yangu nikaendelea na maisha ya Mwanza. Bidada amesema amekaa Mwanza na ndipo alipoanza harakati zingine, akaanza kufanya biashara ya kwenda kwenye ziwani kule ya kuchukua samaki na kuzungusha mtaani. Bidada ameanza kuhangaika maisha ya Mwanza kweli, na mwisho wa siku akaja kutoka kwa huyo rafiki yake akaamua kupanga huko chumba Mwanza. Na bidada baada ya miezi 3 kupita, bado akiwa anajua kabisa mama yake huenda akawa na wasiwasi. Siku moja anasema nikawa nimechukua namba ya mama na nikaamua kumpigia simu na kumwambia mimi ni mzima, bado niko hai, japo najua una wasiwasi kuhusu mimi. Mama yake alikuwa amekasirika sana na kumwambia umenipa pressure na kutaka kunitafutia matatizo, niambie uko wapi binti yangu. Lakini bidada akamwambia mama, mimi niko salama kabisa, usio na wasiwasi, nafanya biashara zangu na kwa sasa sikwambii mimi napatikana wapi. Bidada akakata simu na Akaendelea na maisha yake ya Mwanza. Sasa baada ya siku kupita muda mrefu, asijue huku mume wake anaendelea vipi. Kumbe mumewe alikuwa ni mtu ambaye anamtafuta sana na anatoa mpaka taarifa polisi kuwa mke wangu amepotea. Lakini pamoja na yote hayo, juhudi zake zilidunda mwamba baada ya kuambiwa na mama yangu mzazi kuwa binti yangu yuko salama na wala usipate tabu ya kumtafuta kwa sababu huyo akuhusu kwa kitu cha aina yoyote. Zaidi ya binti yangu mnamtafutia matatizo na kumdharau na kumwona yeye ni kama mbwa. Kwa hiyo na kuomba ukae mbali na binti yangu, sitamani uwe chanzo cha mara nyingine kuharibu maisha yake. Na bidada akaendelea na maisha ya Mwanza. Mwisho wa siku bidada akaja kupata mwanaume huko huko Mwanza, na huyo mwanaume akamwahidi na ataka kukuoa, lakini bidada anasema sikuwa tayari kuingia kwenye mahusiano kwa maana niliogopa na kujua kabisa nisije nikafanyiwa kama yale yote niliyofanyiwa. Na Mungu akamjalia bidada Mwanza akanunua uwanja. Anasema nimejenga nyumba Mwanza sehemu moja inaitwa Nyegezi, na nina nyumba yangu huko, na cha msingi nimefungua biashara yangu huko huko Mwanza. Nimeachana na masuala ya samaki, nafanya biashara zangu zingine. Na Mungu uso Asumani, mwanadada anasema baada ya kuishi muda mrefu sasa akaamua kumpigia simu mwanaume na kumwambia, najua una wasiwasi kuhusu mimi, lakini pia naomba usinitafute. Kiukweli sitaki kuwa na wewe tena, sitaki kuwa na wewe. Mimi tayari nimekuwa na maisha yangu, tayari nishatengeneza furaha yangu nyingine, japo bado nina maumivu mazito. Lakini mwanaume akamwambia, mimi mwenyewe naomba unipe location, nataka kutoroka huku nyumbani na kuja huko huko nikufate mke wangu. Bidada baada ya kuambiwa hivyo alikataa, lakini mwanaume akampa maneno mazuri na kumuomba sana. Mwanadada akaamua kutoa location, jamaa moja kwa moja na yeye akachoma mpaka Mwanza bila kuaga wazazi wake. Na bidada huyo baada ya mume kufika huko Mwanza, na ndipo alipoamua kuwapigia simu wazazi wa mwanaume na kuwaambia, jamani, kwa sasa msije mkatutafuta wala kumtafuta huyu mwanaume, niko naye mimi na tunaishi maisha yetu. Na mwanaume akathibitisha hilo. Bidada sasa wakaanza maisha yao upya na huyu mwanaume, japo anasema mwanaume alishangaa baada ya kunikuta mimi nimepiga hatua na kujenga nyumba, akawa ameshangaa na kujiuliza, au tayari kuna mwanaume mwingine ambaye anakuwezesha kufanya haya? Mwanadada akamwambia hapana, napambana na maisha yangu na Mungu ndio kila kitu. Kuna sehemu unaweza ukateleza, lakini kuna sehemu nyingine Mungu anaweza akakunyanyua akakupeleka hatua nyingine. Kwa hiyo bidada ameanza maisha yake na huyo mwanaume huko Mwanza, wameishi. Baada ya kuishi kwa muda mrefu, mwanadada akaanza kupata matatizo ya mwili, ukaanza kumsumbua, ameumwa sana. Baada ya kuumwa sana bidada sasa anapelekwa hospitali na kuambiwa mwili wake kidogo umepatwa na matatizo madogo madogo, lakini inabidi apunguze baadhi ya kazi kwa sababu na baadhi ya vyakula ikabidi atafutiwe na aambiwe kuna vyakula vingine asitumie kutokana na mfumo wake wa sasa, anatumia figo moja. Kwa hiyo bidada anasema nikaanza kuishi maisha ya kutumia vitu kwa masharti, nimeishi ndani na hayo maisha. Sasa mwisho wa siku mwanaume wangu anakuja na yeye kuanza kupatwa na matatizo, akaanza kuumwa. Baada ya kuumwa mme wangu sasa hali ikawa mbaya zaidi kiasi cha kwamba ikabidi nipige simu kwa ndugu zake, na kibaya zaidi ndugu akawanambia, kwa kuwa mliamua kuishi huko basi endeleeni kuishi nao matatizo yenu. Mwisho wa siku bidada anakwenda hospitali. Sasa siku amerudi nyumbani na kuandaa chakula, anarudi tena hospitali, anakuja kupewa taarifa na daktari kuwa mume wako kwa sasa, jamani, tutaendelea tulipoishia kwa sababu dakika ni nyingi. Asanteni sana, Mungu awabariki.